Haleluya, haleluya, haleluya! Mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia saa hii kwa njia ya mtandao, karibu tena katika mwendelezo wa ibada hii, na tumepewa kichwa cha somo ambacho kinasema mbinu za kutusaidia kuvuka au kuzishinda changamoto ambazo tunakutana nazo. Tumekuwa tukiangalia mbinu kadhaa kadhaa ambazo zinatusaidia kuvuka na kutoka kwenye changamoto ambazo tunakutana nazo, na leo hii tunaangalia, hii ni mbinu ya tano ambayo inaweza kutusaidia kutoka kwenye changamoto ambayo tunakutana nayo. Kama hujafuatilia au ulikosa vipindi vya nyuma, unaweza ukafuatilia kwa njia ya mtandao kwenye akaunti ya YouTube, utafuatilia, utaona mbinu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na leo tunaangalia hii mbinu ya tano ambayo Mungu ametupa twende kujifunza, na yawezekana ipo na imekusudiwa kwa ajili ya kukuinua wewe mtu wa Mungu ambaye umekwama mahali. Lakini kabla hatujajifunza, twende tujikabidhi mbele za Bwana kwa ajili ya neno. Mungu, tunakutukuza na tunalihimidi jina lako. Asante Mungu kwa uaminifu wako na rehema zako. Bwana Yesu, tunakutukuza hata wakati huu tunapoenda Mungu kujifunza neno lako. E Bwana Mungu, neno lako lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu Bwana, lina nguvu Bwana, lina nguvu Bwana. Ninaomba e Bwana ukatusaidie tukapate kuelewa na maandiko yaliyo Mungu mapenzi yako. E Bwana, wewe Mungu ambaye unasema nasi kwa njia ya neno, e Mungu tunaomba ukatusaidie usikivu wa ndani, hekima ya usikivu e Bwana. Nami e Bwana ninaomba Mungu kanisaidie e Bwana, nikanene yale yaliyo ya kwako tu e Bwana, na yale ambayo ni ya kwangu tu e Bwana yakanyamaze kimya ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen. Leo hii tunaangalia mbinu ya tano ambayo inasema mwinue Mungu katika changamoto unayokutana nayo. Mwinue Mungu katika changamoto unayokutana nayo. Tunajua yawezekana umetumia mbinu nyingi, umefanya kila aina ya njia ili upate kuvuka kwenye changamoto ambayo unayo, lakini bado changamoto bado imekuwa sehemu ya maisha yako. Na yawezekana hiyo changamoto kwa mujibu wa mbinu hii ya tano, yawezekana imesababishwa na miungu, na kama imesababishwa na miungu, basi yupo Mungu mwenye nguvu kuliko miungu, yupo Mungu mwenye mamlaka kuliko mamlaka ya kimiungu, yupo Mungu mwenye nguvu kuliko miungu ya ukoo ambayo imeachilia changamoto juu ya maisha yako. Yupo Mungu mwenye nguvu kuliko miungu ya kabila lako ambayo imekushikilia. Yupo Mungu mwenye nguvu ambaye miungu ya nchi, miungu ya mahali ulipo ambayo imeachilia changamoto na matatizo juu ya afya yako au juu ya uchumi wako au juu ya ofisi yako au juu ya nyumba yako au juu ya eneo ambalo upo. Lakini Mungu akiwa upande wako, utakapomuinua yeye Bwana katika hiyo sehemu ambapo pana changamoto, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye uchumi, ikiwa ni kwenye huduma, basi yeye Mungu utakapomuinua, hiyo changamoto inaenda kuondoka. Tutasoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 ule mstari wa 31 hata ule mstari wa 33. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 31, ile sura ya 16 mstari wa 31 hata ule wa mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu akamjengea Baali madhabahu nyumba ya Baali, aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Sasa neno hili ambalo tunasoma limebeba utangulizi wa mbinu hii ya kusaidia tunapoenda kupata hii mbinu ya kutusaidia kuvuka kwenye changamoto ambayo tunakutana nayo. Sasa tunaona hii habari inamhusu mfalme wa Israeli wakati ule, Mfalme Ahabu alipoiacha njia ya Bwana akachagua kwenda kuiabudu miungu na akaoa mke ambaye si mpango wa Mungu, na yeye akapata nafasi ya kuabudu miungu na kwenda kuijengea miungu madhabahu. Sasa kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya hilo Ahabu wakati wa utawala wake, ukamsababisha nchi iingie kwenye matatizo ya kukosa mvua kwa sawasawa na kinywa cha nabii Eliya kilivyotamka katika ile sura ya 17 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Kwa hiyo Ahabu alipofanya hayo mambo yaliyokuwa machukizo mbele za Bwana kwa kumwacha Mungu na kwenda kuabudu miungu, kwenda kuisujudia miungu bahari, na hayo makosa yakawa ni chukizo mbele za Bwana. Yalivyokuwa chukizo mbele za Bwana, Mungu akaenda kuiadhibu nchi kwa kuikosesha mvua kwa kutumia kinywa cha nabii Eliya. Sasa nabii Eliya anatamka kwenye sura ya 17 mstari wa kwanza ya kwamba hapata kuwa na mvua wala umande juu ya nchi. Tafsiri yake nini? Kwamba nchi itakuwa kwenye wakati mgumu, nchi itakuwa kwenye changamoto. Ni kwa nini? Kwa sababu miungu imeinuliwa kwenye eneo ambalo haikupaswa kuinuliwa, kwa sababu Mungu anataka yeye peke yake aabudiwe, yeye peke yake atukuzwe, yeye peke yake aheshimiwe. Lakini inapoinuliwa miungu na miungu inaabudiwa, Mungu anapata kuadhibu nchi. Sasa basi, yawezekana sehemu ambayo upo, hiyo changamoto ambayo unakutana nayo imesababishwa na aina ya miungu iliyoinuliwa na kuabudiwa kwenye mazingira ambayo upo. Kitendo cha miungu kuinuliwa na kuabudiwa maanake kimefanya Mungu aachilie adhabu juu ya hiyo nchi, na hiyo adhabu yawezekana imekukuta wewe. Na kama adhabu imekukuta, basi mbinu ya kutoka kwenye hiyo changamoto au hiyo shida ni wewe kwenda mbele za Mungu. Tuliangalia pointi za nyuma zilizopita kwamba unaenda mbele za Mungu kwa toba. Sasa unapoenda mbele za Mungu kwa toba, tunarudi kuja kumuinua Mungu tena, ili Mungu arudi kwenye nafasi yake ya kuabudiwa na kutukuzwa. Mungu anaporudi kwenye nafasi yake, anapoabudiwa, anapotukuzwa, anaposujudiwa, hizo changamoto zinaondoka tena, kwa sababu Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, anakuwa amerudi kwenye nafasi yake, anakuwa amerudishwa kwenye nafasi yake. Anaporudishwa kwenye nafasi yake, changamoto zote ambazo zilisababishwa na uwepo wa miungu zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hem, tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 hadi 39. Neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu za jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimeyafanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe ndiwe uliyewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka Sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Na watu wote waliopoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Amen. Sasa ili neno ambalo linasoma limebeba ushindi au limebeba udhihirisho wa Mungu mwenyewe katikati ya mazingira ambayo miungu ilikuwa imeinuliwa na kudhihirishwa na kuabudiwa. Sasa Eliya alipopewa utume na Bwana ya kwamba aende akakutane na Ahabu tena ili apate kumweleza mambo ya kufanya ili Mungu apate kuachilia mvua juu ya nchi. Maanake nini? Baraka za Mungu zipate kurudi tena juu ya nchi, ile neema ya Mungu ipate kurudi juu ya watu wa ile nchi. Sasa Mungu anamwambia Eliya kwamba, anamuongoza Eliya kwamba wale manabii 450 wa Baali waje na sadaka, wakatengeneza madhabahu. Na Eliya akawaambia wale manabii 450 wamuite Mungu wao, yani Mungu Baali, na watakapomwita huyo Mungu Baali ashuke kwa moto ateketeze ile sadaka. Biblia inasema wale manabii wakaita tangu asubuhi hata ilipofika adhuhuri, walijichanja na viwembe kabisa, wakatoka na damu ili Mungu Baali ili aje aichukue ile sadaka. Lakini Mungu Baali alinyamaza kimya, hakutokeza. Lakini baada ya kuona muda unazidi kwenda, ndipo Eliya mtumishi wa Bwana anamuita Mungu mara baada ya kuijenga madhabahu, anamuita Bwana apate kudhihirika katikati ya eneo ambalo miungu ilikuwa imekamata, miungu ilikuwa imeabudiwa, miungu ilikuwa ikiabudiwa na kutukuzwa na kusababisha nchi kuingia katika matatizo makubwa ya kukosa mvua. Na kama tunavyojua kwamba kama nchi ikikosa mvua, maanake asilimia kubwa ya uchumi wa nchi unategemea mvua. Kwa hiyo kama mvua haipo, maanake uchumi wa nchi hautakuwepo tena. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto juu ya nchi. Sasa sikia maneno ambayo Eliya anasema ili Mungu apate kudhihirika. Katika ule mstari wa 36 hii Wafalme wa Kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu za jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Tuishie tu hapo. Eliya anamwita Bwana, anasema, E Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, na ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Kwa nini ajulikane ya kuwa yeye ndiye Mungu? Ni kwa sababu katika ile nchi watu walikuwa wameinua miungu. Miungu ilikuwa inaabudiwa, miungu ilikuwa inatukuzwa, miungu ilikuwa inatolewa sadaka, inafanyiwa ibada. Hivyo nafasi ya Mungu ikawa haipo katikati ya nchi. Kwa hiyo Eliya akaona hii changamoto ambayo ilikuwepo juu ya nchi ya ukosefu wa mvua, ambayo ilitamkwa kwa kinywa chake kwa kuongozwa na Mungu ya kwamba kwa sababu watu wamemwacha Mungu na wameamua kuabudu miungu, basi Mungu akaachilia pigo la wao kukosa mvua kwa muda. Mungu ili aachilie mvua, anamwambia hivi Eliya amdhihirishe yeye. Anapodhihirika yeye, manake watu watamwabudu yeye. Watu wakimwabudu Mungu, manake Mungu ataonekanika. Akionekanika Mungu, watu wataacha kuabudu miungu, watamwabudu Mungu. Na ndio maana katika mstari wa mwisho wa 39 Biblia inaonyesha kabisa wale watu wote waliokuwa mahali pale walipoona ya kwamba Mungu ameshuka kwa moto akalamba ile sadaka, wakasujudu, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu yawezekana fahamu zao zilifungwa, wasijue ya kwamba Bwana ndiye Mungu, na wao wakaabudu miungu, wakajikuta kwenye shida na changamoto kubwa juu ya nchi. Lakini walipomwona Mungu alipoinuliwa juu ya nchi kwa kushuka na kulamba ile sadaka kwa moto, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Nataka kusema nini?
Nafasi ambayo Eliya alikuwa nayo kwa wakati ule ilikuwa ni nafasi ya kumwinua Mungu katikati ya changamoto ambayo ilikuwepo juu ya nchi iliyosababishwa na mfalme Ahabu alipoanza habari ya kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo Eliya alipomwinua Mungu tena juu ya ile nchi, watu wakamsujudia Mungu, wakasema wewe ndiwe Mungu. Na walipofanya hivyo, Eliya akaenda akaomba. Alipoomba tena, mvua ikashuka juu ya nchi. Yawezekana changamoto ambayo unakutana nayo imesababishwa na miungu. Aidha kuna mtu ambaye aliinua miungu ikaabudiwa katikati ya eneo ambalo upo, katikati ya biashara yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya uchumi wako, au ni wewe mwenyewe uliabudu miungu mingine, ulikaribisha miungu mingine kwenye familia yako, ulikaribisha miungu mingine kwenye ofisi yako, ulikaribisha miungu mingine kwenye mazingira yako. Na kitendo cha wewe kukaribisha miungu mingine kwenye mazingira yako kikakufanya ukose connection na Mungu. Mungu akanyamaza kimya juu yako kwa sababu ulimwacha yeye ukaikimbilia miungu. Na kwa sababu hiyo Mungu hafanyi kazi pamoja na watu ambao wanaabudu miungu. Lakini pia Mungu ni Mungu mwenye wivu ambaye anataka kuabudiwa yeye peke yake. Kwa hiyo ili utoke kwenye hiyo changamoto ambayo unayo, unahitaji kurudi kwa toba mbele za Bwana. Na si tu kurudi kwa toba mbele za Bwana, urudi mbele za Bwana kwa kumuinua Bwana tena. Unapomuinua Bwana tena, manake miungu yote inaanguka chini, miungu yote ya kigeni, miungu ya kiganga, miungu ya ukoo wako, miungu ya kabila lenu, miungu ya nchi yako, miungu yoyote ile inaanguka chini kwa sababu Bwana ameinuliwa. Anapoinuliwa Bwana, watu wanamtukuza Mungu, watamsujudia Mungu, watamwadhimisha Bwana. Watakapomwadhimisha Bwana, manake mapenzi ya Bwana yataenda kutimizwa juu yako. Nataka kusema nini? Unapomwinua Mungu, changamoto ambayo unakutana nayo inaondoka, kwa sababu kama ilikuja kwa sababu ya kuabudu miungu, hiyo miungu inaondoka na Mungu anatawala. Fanya tathmini ndani yako. Ikiwa uliabudu miungu na ikawa sababu ya wewe kukosa neema ya Bwana, Mungu anataka umuinue yeye tena saa hii. Anataka umuinue yeye saa hii. Yawezekana umetumia mbinu kadhaa wa kadhaa zikutoe katika changamoto, lakini haujatoka bado. Mungu anakukumbusha ya kwamba miungu haina nafasi tena. Yeye hawezi kufanya kazi pamoja na miungu. Hafanyi kazi na watu wenye nia mbili. Anafanya kazi na watu wenye nia moja ambayo inamwelekea yeye peke yake. Nataka tukaombe kwa uchache, upate kiu ya kumwinua Mungu mahali ambapo unakutana na changamoto. Yawezekana ni changamoto kwenye ofisi, kwenye afya, kwenye familia, kwenye taasisi. Muinue Mungu, achana na miungu. Unapomuinua Mungu, miungu yote inaachia, inavunjika, inaanguka chini na Mungu anatukuzwa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa sababu nilikuacha wewe Bwana na nikaabudu miungu mingine nikidhani ya kwamba hii miungu itanisaidia, lakini imeniingiza katika matatizo, katika changamoto. E Bwana, naomba unisamehe. Ninarejea kwako Mungu kwa toba. Naomba Mungu unirehemu, unisamehe. Moyo wangu utakuelekea wewe. Naomba Mungu unisaidie, unipokee. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Mungu, e Bwana, mahali popote ambapo e Mungu mtoto wako huyu anakutana na changamoto mbalimbali, ninakuomba e Mungu saa hii na wakati huu, e Bwana, kwa kuwa ameacha e Bwana mambo yake yote, Ameacha njia iliyopotoka, ameacha habari ya kutegemea miungu, na amerudi mbele zako kwa toba. E Bwana Mungu, ninaomba e Bwana sahi Baba, ninaomba Mungu ukadhihirike e Bwana katikati yake. E Bwana, ninakuinua wewe Mungu juu ya changamoto ambayo anakutana nayo e Bwana, ikiwa ni kwenye ofisi yake e Bwana, ikiwa ni kwenye afya yake Bwana, ikiwa ni kwenye ndoa yake Bwana, ikiwa ni kwenye uchumi wake Bwana, ikiwa kuna changamoto ambayo imesababishwa na miungu e Bwana Mungu, ninakuinua wewe Bwana, kama vile ambavyo nabii Eliya alikuinua juu ya utawala wa Ahabu, na alipokuinua tu wewe Bwana, ile changamoto ikaondoka. Ndivyo Mungu ninakuinua wewe Bwana, ninakuinua wewe Bwana juu ya changamoto ya mama huyu, juu ya changamoto ya baba huyu, juu ya changamoto ya kijana huyu, juu ya changamoto yake e Bwana, ninakuinua wewe Bwana e Bwana. Katika Yohana 3:13 14 hadi 15 unasema e Bwana, tukuinue wewe kama vile ambavyo Musa alimuinua nyoka wa shaba kule jangwani. E Mungu, unataka wewe tukuinue ili watu wawe na uzima tele, na uzima tele e Bwana, hauna changamoto kwenye maisha ya watu. Ndivyo Mungu ninakuinua e Bwana, ninakuinua Yesu, ninakuinua e Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana juu ya mama huyo, ninakuinua Bwana juu ya kijana huyo, ninakuinua Bwana juu ya dada huyo, juu ya ofisi yake, juu ya nyumba yake, juu ya biashara yake, juu ya uchumi wake. E Bwana, changamoto yoyote ambayo anakutana nayo ikiwa imesababishwa na uwepo wa miungu, e Bwana, ninakuinua wewe Bwana, ninakuinua wewe Yesu, ninakuinua wewe Yesu, ninakuinua wewe Yesu. Miungu yote inaanguka chini, inavunjika vunjika vipande vipande, haina nafasi tena, haina mamlaka tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninakuinua wewe peke yako, ninakuinua wewe peke yako, kwa kuwa wewe Bwana umeinuliwa. Mungu, miungu yote na kazi zake zimevunjika vunjika, na mwana wako huyu anakuwa huru kuanzia saa hii, na amekuwa huru kuanzia saa hii. Ikiwa ni magonjwa yalimkamata, yanamwachia kwa jina la Yesu. Ikiwa ni changamoto kwenye biashara, kwenye afya, kwenye familia, mahali popote, Mungu, zinaondoka kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa wewe Bwana umeinuliwa, ndivyo Mungu ninakuinua e Bwana, ukainuliwe zaidi na zaidi katika kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa kuwa Bwana ukiinuliwa wewe Mungu, watu wanakuwa na uzima tele e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu, kwa kuwa e Bwana tumekuinua wewe juu ya kila mahali. Mungu, uzima tele unakuwa juu ya kazi zetu, juu ya afya zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya familia zetu, juu ya nchi yetu. Mungu, tunaendelea kuwa wazima na afya tele na mafanikio tele. Changamoto zinaondoka na zimekwisha kuondoka kwa kuwa wewe Bwana tumekuinua wewe Bwana, na wewe ni Mungu wa majeshi, umeipiga miungu yote imeanguka chini. Wewe peke yako Bwana umeinuliwa. Mungu, ninaachilia hiyo mvua yako ikanyesha juu ya ofisi ya kijana huyu, juu ya ofisi ya mtu wa Mungu huyu, juu ya ofisi yake, juu ya afya yake Bwana, kama vile Elia alivyosema ya kwamba hapatakuwa na mvua isipokuwa kwa kinywa changu. Nami e Bwana, kwa kuwa sai e Mungu unasema na mtoto wako huyu e Bwana Mungu, kwa mamlaka ya jina lako ninaachilia mvua ikanyeshe kwenye ofisi yake, mvua ya baraka kwenye ofisi yake, mvua ya baraka kwenye afya yake, mvua ya baraka kwenye mashamba yake, mvua ya baraka kwenye uchumi wake, mvua ya baraka kwenye nyumba yake, mvua ya baraka mahali popote palipokuwa na changamoto iliyosababishwa na miungu. E Bwana, mvua ya baraka ikanyesha, akakuona wewe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa unatenda kwa utukufu wa jina lako. Ninakutukuza e Bwana. Asante Mungu kwa kutuhudumia siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nipende kukukaribisha tena kuungana nasi katika ibada hii wiki ijayo, wakati na muda kama huu. Na Mungu akubariki, uwe na wakati mwema na neema ya Bwana iwe juu yako. Mungu akupe kushinda na zaidi ya kushinda.
Bwana akupe kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana akupe kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana akupe kushinda na zaidi ya kushinda. Mahali popote palipokuwa na changamoto, hizo changamoto zinakuachia kuanzia saa hii. Ushindi wa Bwana unakuwa juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.